Wakazi wa eneo la Lokichogio walijitokeza kwa idadi kubwa kudhihirisha hamaki zao. Hii ni baada ya afisa mkuu wa polisi wa eneo hilo kuuawa na wavamizi wanaodaiwa kutoka jamii ya Toposa ya nchi jirani ya Sudan Kusini.
People have felt that there is no security. If our own commanding station officer who is supposed to provide us security has been killed, then we will be also be killed. So they want to call the government, the national government, to come on toes to help us so that, first of all, to address the issue of the border.
Afisa huyo kwa jina Dominic Waweru aliuawa mwishoni mwa wiki iliyopita alipokuwa katika harakati za kuwatafuta mifugo waliokuwa wameibwa na majahili hao. Maandamano pia yameshuhudiwa katika eneo la Matuu, kaunti ya Machakos, baada ya vijana wa eneo hilo kujitokeza kupinga kile wanachodai kuachishwa kazi kwa afisa mmoja wa miradi ya serikali ya kaunti.
Ma MCA waache siasa za kuingilia ma PS. PS ni mtu mdogo sana, hakuna kitu anaamua. Kuna maminista, kuna watu wale wengine. Na kama anaonekana kuna corruption, kuna vitu zinafaa kufuatiliwa, na hatuoni corruption yoyote hapo, ni siasa. Ni siasa duni, hazina maana. Waache kupewa pesa ati ndio watoe mtu.
Vijana hawa wanadai kuwa afisa huyo kwa jina Lemi Muia alifurushwa kazi kutokana na sababu za kisiasa. Katika kaunti ya Nyamira, chama cha wauguzi tawi la kaunti hiyo limetangaza mgomo wa wauguzi iwapo serikali ya kaunti hiyo haitaimarisha hali ya afya. Katibu wa chama hicho tawi la Nyamira, Richard Oruta, amesema kuwa hali ya afya ya kaunti hiyo imekumbwa na ufisadi na usimamizi mbaya. Kule Kirinyaga, maafisa wa polisi wameipata misokoto 536 ya bangi iliyokuwa imefichwa shambani mwa mkazi mmoja. Mmiliki wa shamba hilo aliipata bangi hiyo ikiwa imefichwa ndani ya shimo lililokuwa limechimbwa shambani mwake, kisha akawaarifu maafisa wa polisi. Hakuna mshukiwa yeyote aliyekamatwa. Alex Kiarie, QTV.